Ni ukweli mchungu ambao mwanaume inabidi aunywe na aule. Ukweli mchungu. Inawezekana mwanamke wako amekusapoti, aidha akakupa mtaji au amekusapoti somewhere katika majukumu yako, lakini kumbuka kwamba wanawake wanatupa msaada, amekupa msaada ili usimame uje umsaidie. Kumbuka mwanaume, wewe unajisikia vizuri zaidi ukiwa unatoa, na mwanamke anajisikia vizuri zaidi akiwa anapokea. Umenipata? Na ndio maana nataka nikwambie kwamba responsibility ya kutoa ni ya mwanaume. Mwanamke kazi yake ni kupokea. Hiyo ndio hivyo, ni principle. Mwanamke ukimpa mbegu za kiume anazibadilisha zinakuwa mtoto. Ukimpa unga anaubadilisha kinakuwa chakula kizuri. Unampa sijui nyumba ya kawaida anaibadilisha inakuwa nyumba ya kuishi ya maana kabisa. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanaume wanatakiwa wajue kwamba msaada unaopewa kwa mwanamke utakuja kukutokea puani siku moja, kwa sababu ukweli ni kwamba yeye anafanya vile ili usimame, ili umsaidie, baadaye yeye umpatie, hata kama anaingiza hela nyingi kiasi gani. Okay? Na ndio maana tunasema kwamba hela ya mwanamke ni ya moto, msaada wa mwanamke ni wa moto, kwa sababu baadaye lazima utaurudisha, na hiyo anategemea kutoka kwako. Usijisaulishe wewe baba, usijisaulishe wewe kaka, usijisaulishe mshikaji wangu, kwa sababu kumbuka hiyo kwa kweli ni nature na itakuwa hivyo. Sasa kitu cha msingi nini kwako mwanaume? Kumbuka mwanaume inabidi ifikie kipindi katika maisha yako utaweza kuhasi falsafa, mifumo au taratibu fulani ili uweze kukamilisha ndoto zako. Mwanaume inabidi uwe na hiyo courage ya kuhasi. Okay? Unasema bana, huu utaratibu bana mimi hamna, naelekea huku. Unafanya maamuzi magumu katika maisha yako ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako. Na fuatilia wanaume wote waliofanikiwa waliweza kubadilisha, waliweza kuhasi. Either ni falsafa ambazo walikuwa hawazioni katika familia zao wakaamua kuchange, okay, au ni mifumo walikuwa wanaamua kwenda kazini kila siku wakaamua kuchange, wakaamua bana mimi nataka niwe mjasiriamali, aka make a decision, au utaratibu fulani ambao anaona kabisa hawezi kumfikisha anapotaka kwenda. Huo ni ukweli mchungu. Ndio maana sasa tarehe 26 jamani, tuna event special. Hii ni zawadi kwa mwanaume. Yaani nikianza kuielezea hii mimi nafurahi sana kwa sababu niko na miamba. Kuna huyu anaitwa Deus Kambi. Huyu ni mwamba kabisa, kaandika zaidi ya vitabu 5. Usichokijua kuhusu wanaume, usichokijua kuhusu malezi, usichokijua kuhusu wanawake, usichokijua kuhusu moyo mgumu. Hey, ni vitabu vizuri sana ambavyo, lakini kuna Cosmas Madulu ambayo yeye ni mwamba kwa kuzungumza na wanaume. Kwa hiyo njoo pale tuzungumze masuala ya afya ya mwili, tuzungumze masuala ya afya ya akili, tuzungumze masuala ya afya ya uchumi, kwa sababu haya ni mambo matatu ambayo mwanaume akiwa vizuri basi mambo yake yataenda vizuri sana. Lakini vile vile mwanaume akijitambua basi jamii nzima inaenda vizuri sana, kwa sababu mwanaume ni baba. Baba ana nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto, ana nafasi kubwa sana katika kushape watoto wake, kwa sababu statistics zinaonyesha kabisa familia yenye baba strong, basi watoto wanakuwa strong sana kupita kiasi. Sasa cha kufanya ni nini? Tuma neno hapo linaitwa, andika mwanaume semina kama uko Dar es Salaam. Hii ni semina ya bure, ni zawadi ambayo nimeamua kuitoa mwaka 2026. Unakuja, takupa utaratibu maalum ambapo namna ya kuhudhuria semina itakuwa ni siku ya Jumatatu kuanzia saa 7 na kuendelea, Deluxe Sinza. Kwa tuma hapo, takupa utaratibu maalum kwenye namba yangu ya WhatsApp. Fanya chap kwa sababu nafasi ni chache sana na kwa sababu semina ya bure wanakuja watu wengi. Okay? Mungu akubariki sana. Ukiona elimu ni ghali, basi jaribu ujinga.